Assalamu alaikum guys, shukran kwa comment yako Mbeyu. Comment kama hizi ndo zatia mtu morali sana. Shukran, mimi pia nakupenda. Haya, hapo tushakaanga kitunguu chetu. Hapo nimesaga tomato, kitunguu saumu, pilipili hoho na tangawizi nimemimina hapo. Haya, nimeweka curry powder kama mlivyoona, nimetia curry powder hapo, naeka mix curry. Sawa guys, nimeweka kwanza curry powder alafu nikaweka mix curry. Unakaanga kitunguu chako mpaka kinakuwa brown, alafu unatia tomato zako guys. Haya, tunakoroga viungo vyako vishikane vizuri na nyama, unakoroga. Haya, unaendelea kukoroga hapo, unatia itwaje hii turmeric. Nimeweka turmeric ndo matoke yangu yawe na yellowish color, yani izidi yenyewe matoke wa yellow, lakini iwe na color yani ya kuvutia mashallah. Haya, hapo nishatia turmeric, nishaeka matoke guys. Umeona nimetia matoke yangu hayo na koroga sasa. Unakoroga matoke yako yanashika viungo vyako vizuri na tomato vizuri, zinaingiliana vizuri. Unahakikisha unakoroga matoke yako vizuri mashallah. Umeona matoke yangu yamepasha kala ya yellow, nimetia turmeric guys. Haya, hapo nachukua itwaje tomato ya mkebe, tomato paste natia. Uwezo kati ya kiwango vile unataka, lakini mimi yangu ilikuwa imebakia kama kijiko kimoja, 1 tablespoon. Nikasema wacha nitie hapo. Nimeweka sasa na koroga. Nitakoroga tomato paste yangu iingiane vizuri kwa matoke. Haya, unakoroga matoke yako vizuri. Haya, hapo nachukua jagi moja, no, nachukua Royco kwanza. Royco nateka 1 tablespoon natia hapo ndani ya matoke yangu kama hivyo mnavyoona. Nachukua 1 tablespoon ya Royco natia hapo ndani. Ukitaka Royco yako ikoroga na maji, but mimi vile niko naeka maji nikasema tu acha niweke. Nimeweka jagi moja la maji. Unaweka maji kiwango cha matoke yako, yani unahakikisha maji yanaingia yanapita matoke kidogo kama hivyo guys. Muona matoke yangu hapo yana float. Wasikia, unahakikisha ndio ukiyafinika utaongeza tena maji, kwa maana utafinika uyaache yaive. Wasikia, ndio matoke hivi vizuri, lakini matoke yapungue maji alafu ongeze maji, unayatoa ile ladha. Sasa ona yangu hao nimeweka maji hiyo, najua maji yataivisha matoke yangu hapo. Nafinika naacha yatokote paka hivi. Hapo naona, naangalia matoke yangu naona yenda kuiva. Wasikia guys, sasa nachukua dania naeka kwa juu. Dania natia kwa juu ya matoke. Au unahakikisha dania unaieneza kila mahali, unachukua unaitandaza, yani si tunaita kuitandaza sasa, unaieneza kila mahali yani. Unaonja matoke yako, unaona chumvi haijatosha, unaongeza chumvi. But wengine huweka mwanzo, mimi huwa naacha tokote kwanza na ile chumvi ya nyama, alafu ndo naeka. Kisha nachukua mchicha, wengine waita terere, mchicha uweza ukapata spinach, mchicha, any mboga yoyote ya green unaweza. Kama hiyo mchicha wangu sijaukata, nimeutoa tu ile majani natia hivyo, kwa maana mimi napenda hivyo. Wengine ukata. Haya, mimi matoke bila mboga wa sisikira, mpaka nitie mboga hata kama ni spinach. Sasa natia, naeka mchicha wangu hapo. Haya, na uacha mchicha wangu, sikorogi, usikoroge matoke hayataki kukorogwa korogwa. Ukisha koroga basi unafinika sasa. Ukishafinika sasa, ona matoke yangu hapo nimefungua, naona yako ready. Yako ready kabisa. Sasa ngoja yapungue hiyo supu kidogo. Haya, so na naangalia yako ready kuiva. Usikoroge tena matoke. Matoke ukiyakoroga utafanya yashike. Kwa make yangu huwa tupenda kula na mkate ama chapati. Sasa ona hapo yako ready. Sasa ndo nayakoroga. Yani nataka yawe mash, yani yawe yamevurujika yani. So ndo ona hapo na koroga yavurujike. Saa zingine wakati mwingine na live, lakini leo nimependa ni yasonge yani, yasivurujike kabisa, lakini yasiwe hayo mazima mazima yani hivyo. Na koroga yani yavurujike kama hivyo. Umeona sasa hayo na mkate, wow, utaenjoy mashallah.